Ally Sonso alikuwa na tatizo kubwa hasa la mguu. Ni mguu ambao ulimwanza tarehe 22 ya mwezi wa 10 2021. Ni siku ambayo sisi tulikuwa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club ikiwa wenyeji, mchezo ambao ulichezwa CCM Kirumba Mwanza. Asubuhi majira ya saa 4 ya siku hiyo, Ally Sonso alimwendea mwalimu akimweleza ya kwamba mguu wake kidogo anasikia maumivu, na mwalimu alimpeleka kwa daktari ambaye alimpa dawa za maumivu na kumwomba apumzike, lakini baadaye kidogo alirudi tena kwa mwalimu mweleza kwamba mguu wake anaona kama unaanza kuvimba kwa mbali, na mwalimu kwa sababu tayari alikuwa amepanga kikosi na alikuwa miongoni mwa watu waliowapanga kucheza mchezo huo, ilibidi amuondoe kwenye ratiba. Baada ya hapo mechi ilichezwa, kesho yake tukasafiri kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, yeye alipitiliza kwenda nyumbani kwake Chamazi kwa sababu yalitolewa mapumziko mafupi, japo daktari alikuwa ameshauri abaki pale kambini aweze kutazamwa hali ya mguu wake na pengine kupatiwa tiba, lakini yeye aliondoka kwenda nyumbani kwa familia. Na baadaye tulipata taarifa hali yake sio nzuri, kwamba ule mguu umevimba na umepasuka zile nyama za chini ya goti. Mimi nilikwenda nikiwa na ambulance na tukamchukua kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili. Tulimfikisha pale Muhimbili, taratibu zote za yeye kupata matibabu zikafanyika, lakini baadaye kilichoendelea tutakuja kueleza baadaye, na amekuwa katika hali hiyo ya kutibiwa, na hii leo tukapokea taarifa za msiba wake, kifo chake jioni, akiwa ndo anarudishwa Muhimbili, lakini hakuweza kupata huduma, akaaga dunia akiwa pale mapokezi. Kwa hiyo ni taarifa hizi za awali. Mazishi yake yatafanyika kesho kama kaburi ya Ndugumbi Magomeni, na msiba huko nyumbani kwao hapa Magomeni Kondoa, Dar es Salaam.